Hello, hello my good people, welcome again to Maithan TV. And guys, today niko na very disturbing information ama breaking news kutoka kwa mama yake Sharon ambaye ameweza kutokelezea wazi na kulia na kusema kwamba madalala wanajua kile kilichomuua Sharon. Ni hapo juzi tu tuliweza kumwona Sharon akiwa live ya Lynn, Susan Lina, ambapo alikuwa mtu amefurahia, hakuwa anaonekana kana kwamba ni mgonjwa. Lakini ile habari ambayo mama yake ameweza kuanzia nayo mwaka ni kwamba Sharon aliaga kutokana na infection ya Clorox. Je, hiyo infection ya Clorox inaitwaje? Lakini hapo hapo vile vile tumeweza kuelezewa kwamba Sharon aliweza kutoroka kutoka kwa contract akiwa na mwaka moja, wakati waliweza kukosana na bosi wake, akaenda pale nje na kuna madalala waliweza kumsaidia akafanya nini, akakemboi. Lakini ile habari ya kushtua mama yake ameweza kutuelezea kwamba hapo hapo Sharon wakati alipofika pale aliweza kunyang'anywa simu. Mama yake alianza kumtafuta kwa mtandao, hakuweza kumpata, lakini ile habari ameweza kupata ni kwamba msichana wake ameaga. Na kuna habari nyingine imeshtua, lakini tunaendelea kuiconfirm. Sharon ni mama mzazi na kuna mtoto ambaye ako kinda special ama kinda disabled, but hatujajua ukweli uko wapi, lakini kufikia jioni tutakuwa tumepata habari kamili. So inasemekana kwamba Sharon aliondoka nchini Kenya akaenda ile nchi ya Uarabuni kwenda kutafuta, lakini madalala waliweza kumsaidia akatoroka. Kuna mambo mingi ni fiche sana kwa madalala, wale madalala ambao ni wabaya, sio wote wabaya, lakini kama unajua wewe ni dalala, unatorosha msichana, unaenda kumteza pale nje, unamnyang'anya simu, hawezi akaongea na wazazi wake, ama baadaye maybe ile biashara mnafanya ni zile biashara za kuuza wasichana wengine. Wewe unamuuza, unapewa pesa, umpatii pesa atumie wazazi wake. Chuma chako kimotoni. Kile unachofanyia mwenzako, jua vile vile pia siku moja yatakupata. Hatujajua kifo cha Sharon kimekuwaje. Wale madalala ambao wanatajwa ama yule dalala aliweza kujitokelezea wazi akielezea kwamba Sharon ameaga kutokana na infection ya Clorox. I don't know vile hiyo infection ya Clorox imekuwa, lakini ukweli utajulikana. Wataweza kufanya postmortem na hapo ukweli utaweza kujulikana kwamba Sharon amekufa kwa ugonjwa ama ameuliwa ama amewekewa sumu. Hiyo ni mambo tu tunadhania kwamba juu hakukuwa mgonjwa, anaweza kuwa anakufaje na infection ya Clorox. Na hawa madalala ambao Sharon alikuwa anaishi na wao, mbona mkaficha simu? Mbona hamkuwahi ambia wazazi wake kwamba Sharon ni mgonjwa? Mbona mkamfanyia huo unyama wote? Sharon alikuwa ni mtu ambaye amefurahia kila siku, ako jofyo, hakuna vile angeweza kupigia simu ama angeweza kujulisha wazazi wake kwamba ni mgonjwa, angalau aweze kusaidiwa na kurejeshwa Kenya apate matibabu. Onyo inaenda kwa wale madalala ambao mnakembusha wasichana wengine. Chuma kenu kimotoni.
We remember that the darkest day that you went far away without even saying goodbye, without even saying goodbye. We remember that the darkest day that you went far away without even saying goodbye, without even saying goodbye. We will remember you, will not forget you. Your precious memories linger on. We'll miss your laughter. We will remember you. We will not forget you. Your precious memories linger on. We'll miss your laughter. By faith we know Tororane Mambia area Kerarache Twakoinyora Paulina, totakweberinde, orare buya ntororane, ense engiya totagokwa. Rare buya Paulina, totakweberinde, ogende buya ntororane, ense engiya totagokwa.